Wanangu vipi?
Kama kawa wanangu.
Sana.
Nyama mwingi.
Unajua nini wanangu?
Ndio.
Kuna mchongo mimi nimeupata wanangu.
Ndio.
Nikasema sio kweli. Lazima nije kuwataarifu nini wanangu.
Kweli kabisa.
Umefanya vizuri mwanangu.
Kuna mzee anafanya kazi bandarini.
Ndio.
Au sio? Katika kufanya kazi bandarini mimi katika kupeleleza peleleza akachukua milioni 200.
Eh bwana.
Milioni 200?
Ya, Amini hivyo mwanangu.
Mwanangu. Tupe ramani basi, tupe ramani mwanangu.
Umeona sasa?
200.
Katika kuchunguza chunguza yule mzee ile hela analala naye leo, kesho anapeleka benki.
Kwake?
Eh.
Eh bwana.
Umeona eh?
Ndio.
Ila mimi nikasema sio kweli. Subiri kwanza ni wataarifu wanangu ili mradi tukaiteke ile hela milioni 200 sio ndogo wanangu.
Kweli kabisa. Ah we, wanangu.
Au unasemaje mwanangu?
Bie tu kama vipi?
Eh? Au unasemaje mwanangu?
Shavu mwanangu, hapo shavu hilo mwanangu.
Eh.
Hilo shavu.
Kwa hiyo njia zote mimi nazijua na pale kuna walinzi hawa wawili.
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 Ushanielewa?
Ndio.
Kama kuna walinzi wawili, walinzi wenyewe mimi nawaweza afu waniambii chochote.
Kwa vipi tunabukia tu kama vipi?
Hawa chumba tu wa mwanangu mwana.
Au sio?
Hawa chumba tu hao.
Sema respect moja mimi nahitaji.
Ndio.
Sihitaji mtu muoga.
Mwanangu nyama mwingi.
Angalia maisha ambayo tunaishi ya kupanga. Si unaelewa?
Kamisha gani? Kamisha gani hao?
Maisha ya uchawi. Hatuna kitu. Hilo dili limetokea kwa wanangu, mimi bora nikufanyaje? Nikutaarifuni.
Mwanangu hela mwanangu hiyo.
Poa poa, hamna noma mwanangu.
Leo nisikilizeni kwa makini.
Ndio.
Sihitaji mtu muoga. Na leo saa 5:30 inabidi tukamuingilie yule mzee
Usiku huo.
usiku.
Mbona bie tu mwanangu? Kama ni hivyo, bie tu.
Eh. Au unasemaje?
Hata sasa hivi tunajipanga nini kama vipi?
Mwanangu?
Baadaye nini mishari kama hiyo saa 5 saa 5 tunaibukia.
Bai oda wanangu. Au unasemaje?
Au sio?
Unyama mwingi.
Au sio wanangu?
Ah, vipi wasia kama hivyo, kama vipi issue kama hiyo ishatokea?
Si hatari.
Tunaibuka tu, tunataka kujitolea kujitia mwanga, sio jua zile.
Kufa kupona.
Tunachukua mihela hiyo tunajipanga zote. Maisha kupanga tushachoka. Unajua zile. Eh.
Au unasemaje wanangu?
Vile vile babu.
Eh? Mbona kinyonge
Shamba
Hii.
sasa?
Sio kinyonge babu.
Au sio?
Sio maisha.
Bai oda mshikaji wangu.
Oe tualibwe. Nakuaje? Ibuka mtaani kwanza, ibuka mtaani kwangu kwanza. Ndio ibuka tumalizane nikupe lako. Faster, mimi ujue hela kai mkononi na vitu vingi. Mimi ni kwa ajili yako nimekuletea hapa. Sasa wewe ukizula zula kwa utakuta hakuna. Hapo.
Ujue.
Karibu.
Ah, bwana Momo.
Vipi?
Naona upo ndugu yangu.
Eh, nipo.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Ah, bwana niliposikia simu yako tu kwa nikashtuka nikasema huu ni Momo kweli au mtu mwingine? Maana ile mizungusho tuliokuwa tuna nini mara ugomvi mara nini, nikasema ngoja kwa niende kwa nikasikilize wito wake. Eh, vipi kuna mpya gani ndugu yangu?
Mpya. Unajua
Mm.
tumezunguana sana kipindi cha kati hapa.
Eh, kweli kweli na eh.
Kuhusu masuala ya hela, si ndio?
Ndio ndio.
Kwa nafsi mimi mwizi, kwa na mimi labda nakuzingua.
Ndio ndio.
Lakini kiufupi mimi sina njaa ujue.
Eh.
Usione mimi nalala chini na kwenye jumba hiki. Mimi maisha mazuri ujue. Mimi ndugu zangu wapo Ikulu ujue.
Kweli. Ndivyo hivyo anavyokuaga.
Wengine wako huko Arabuni.
Kweli kweli.
Shika hela yako hiyo.
Ah. Asante sana bwana ndugu yangu.
Hesabu angalia kwanza hizo hela hapo.
Ah. Ah, vile vile zimetimia.
Niko sawa?
Eh.
Umesikia sasa?
Mm.
Siku nyingine sasa.
Mm.
Mimi kama na jambo nataka nikuulizie, niamini tena. Mimi sio mwizi bwana. Kama unavyoona.
Ah. Baya wewe mwanangu.
Nina mali mpya hapa.
Dada yako umesema yuko Dubai kwa mwanangu si mwenyewe wizi rafiki yangu.
Kwa hiyo sasa hivi unatumia simu gani sasa hivi?
Ah, mimi sina sasa hivi ndo nataka nifanye mchakato nikanunue simu nyingine.
Unatumia kile kiswaswadu chako kile?
Eh, ila sasa hivi nataka tachi.
Ah, kiswaswadu basi umesikia?
Mm.
Kuna mali hapa macho matatu. Nipe 200,000 chukua.
Ah, we.
Sikia basi wewe nipe mimi hela 200,000. Mali hapa macho matatu.
Ah, mi basi. Ah, mimi naijua hiyo kwa watu wengine.
Oa imetoka Ufaransa mwanangu.
Ah, sawa, kaa nayo bwana.
Sasa mwanangu.
Ah, siku nyingine bwana.
Siku nyingi shika simu mwanangu hapa nipe 200,000 hiyo mimi.
Ah, hamna hiyo.
Basi nashusha. Watu walibwe.
Vipi mwanangu Kilomo?
Kama kawaida damu yangu niambie.
Ah, sana mwanangu. Sema nini mwanangu?
Ya.
Nimekung'oa pale kutokana na mazingira uliyosema yale mwanangu. Ah, nani sijafika kabisa katika moyo wangu yani, sijua. Ya, yani Yesu hujanielewa ninachomaanisha.
Ndiyo damu yangu.
Mwanangu pale nimekusupport kishenzi yani. Sijua mwenyewe umeona pale. Nimekusupport ila nini mwanangu?
Ya.
Mimi siibuki huko. Mimi siende katika issue hiyo mwanangu. Kwa sababu nini ujue? Mwenyewe na majanga kibao na matatizo kibao. Yaani mwenyewe hapa nilipo kuna mtu ananitafuta. Sijakwambia tu hilo swala mwanangu. Na nikijichanganya tena nikienda huko maeneo mwanangu na kuenda kuja kwenda kuvamia. Itakuwa issue sio issue nzuri. Natakiwa sasa hivi mimi nitulie kwanza, nitune ili mradi mambo yangu atulie kwanza, issue yangu itulie, afu isitoshe kama wewe mwenyewe utaka ukavamie baridi, wewe chukua madogo yanje wale, nenda kavamie nao. Mimi kama unataka mimi kusupport labda ukusindikize, nitakusindikiza baridi tu, mimi nitaenda hadi mpaka eneo la tukio. Unajua?
Ya.
Nitakupeleka hadi eneo la tukio, mimi nitarudi, lakini kwa kutokana na mazingira, ah, mwanangu. Wewe nenda kakomae mwanangu.
Usijali ndugu yangu. Usijali. Mimi sije nikaforce. Nipambanie. Unajua changamoto tunazopitia. Na yule mzee mimi siwezi kuiacha ile hela. Milioni 200. Angalia maisha ambayo tunapitia mimi na wewe. We mwanangu.
Yeah.
Na ndio maana ilivyotokea dili lazima nikuelekeze. Sema nini? Nabii mkubwa na dogo janja mima. Kwa lazima niwazingatie. Ila usijali mwanangu. Mimi na fight na muomba Mungu ili jambo liende fresh. Mwenyezi Mungu akijalia ili swala mwanangu, Mungu akijalia umshindo nikiupiga nitakutoa mwanangu, ili mradi tujue tunakuficha wapi.
Yeah. Mwanangu kama mimi kwa hilo mimi sina hofu nalo kwa sababu mimi mwenyewe wewe mwanangu wewe stop yani. Unajua?
Ya.
Alafu wewe mwenyewe ushindi na kitu chochote kile. Ila mimi ninavyokuachia hivi, wewe nenda kapambane mwanangu, Mungu atakujalia, utatoka, utaingia, utatoka vizuri. Alafu ukija ushatoka sasa nipigie simu. Tuongee, kuna jambo lingine nataka nikuchane sasa. Kuna issue nyingine imetokea.
Baridi askari wangu. Baridi askari wangu.
Au sio?
Baridi.
Bali. Mama shikamoo. Shikamoo mama.
Marahaba za asubuhi.
Salama vipi hali?
Safi.
Naona nakutoa kuamka tena.
Nimetoka kuamka mwanangu, unajua tena si watu wazima tukilala usiku mwili wote unauma.
Ndio. Sasa mama, kuja kumuuliza Kilomo hapa.
Oh.
Umemkuta hivi?
Ukilomo mara ya mwisho jana tulikaa pale, kaondoka toka pale, nje inaniuma mie na mdada mpaka saizi hajarudi. Mwanangu njoo, nakuja mama, nisubiri sasa hivi narudi. Ndio mpaka leo mimi sijamuona. Hapa ndio nilikuwa nimeamka ili mradi nije kwako nije kukuulizia, lakini namshukuru Mungu mwanangu umeniwahi.
Ndio. Sasa basi mama, kuna taarifa nimezipata huko. Sababu inavyosemekana walienda sehemu. Usijua mambo ya kijana bwana mamangu. Walienda sehemu, mwisho wa siku nasikia yeye kapata matatizo huko, ndio maana nikaja kumuulizia kwa sababu ya rafiki yangu.
Kapelekwa polisi, amekamatwa.
So mama, ni si nielezee kwa sababu ni kitu kikubwa, lakini sio kikubwa sana kwa sababu sijua tena Mungu akitaka tena cha kwake akichukua.
Mbona sikuelewi?
Mwanangu! Mama! Namtaka mwanangu mama. Mwanangu jamani. Mwanangu jamani mama. Ah, kitu kibovu kiko shambani kwako jamani. Ah, mwanangu jamani.